Man Water, heshima yako.
Yes, nashukuru.
Hongera sana kwa kazi nzuri ambazo zinaishi mpaka leo.
Nashukuru sana. Fresh.
Man Water, ulifanya ngoma ambayo kila sehemu inayohusiana na mama inapigwa. Mama ya Christian Bella na OMMY DIMPOZ. Pengine utupe historia kidogo ya hii ngoma.
Ya kwanza wimbo ni mzuri kiukweli, hata mimi mwenyewe ninapousikia nageuka kuwa mshabiki kwa sababu of course kwanza niliutambua kutoka Bella na uimba, kaambia wimbo ni mkali. Sizungumzi kwa sababu labda unaniuliza. Kaambia wimbo ni mkali na endapo tutamweka Ommy itakuwa bora zaidi. Ah, kwa nini Ommy? Unajua si pia tunasikia sikia, tunaangalia. Mimi nikamwambia Ommy ana kitu. Anaweza siimbe kama wewe unaimba sana, ila anaweza kuimba kwa feeling sana, kwa sababu Ommy amepoteza mama yake, amefariki. Kwa hiyo tutakuwa tumebalance. Na huwezi amini ule wimbo watu, nilimwambia pale pale, huu wimbo watu, kuna watu wataupenda, watafurahia na kuna watakaolia. Na sijui kwa wengine, ila mtu wangu wa kwanza ambaye alilia ni mama yangu. Yani unasikia tu, amesikia tu akaanza kulia. Nikamwambia vipi? Yani anashindwa kueleza, lakini nikaona mpangilio wa maneno. Zipo nyimbo za wakina mama nyingi. Sishangai hadi Mheshimiwa Rais ilivyokuwa inamgusa, ndio nyimbo best kwake namuona. Na yani imesha connect kwenye maeneo yote kwamba unapomwona Mama Samia utaplay kwenye matukio yote ya wakina mama.
Utaplay mama.
Kwanza na mimi mwenyewe naweza nikasema huwa tunawasiliana na kina Ommy na Bella. Bella mwenyewe anashukuru kufanya, yani mimi kufanya ule wimbo. Mimi pia namshukuru yeye kuchagua hit song kuja kwangu.
Kwani ni nani alikuja na idea ya kwamba tumuimbie mama?
Ni yeye amekuja na machi tena, umetimia.
Yeye alikuja na mashairi tayari.
Wimbo umetimia. Hata ile verse ambayo ameimba Ommy amefanya kupunguza baadhi ya verse yake, lakini yeye alisifia sana, hakugusa issue ya mtu ambaye amefariki. Kwa mimi ndo nikawaza ingie huyu. Na mwenyewe kwa hiyo anashukuru kwa mawazo, lakini mwenyewe nashukuru kwamba msanii kuchagua hit song iende kwa producer gani.
Rumor has it kwamba kwenye ngoma alitakiwa akae Alikiba lakini akazingua, ndo maana akakaa OMMY DIMPOZ. Ni kweli?
Si kuzingua. Si kuzingua, ila kuna wakati unaweza ukataka kufanya na mtu na isifanyike. Ya hiyo ni mipango tu. Lakini ilipofika kila mtu anzali lake. Ilipofika nafasi ya kufanya Ommy alifanya, na nafikiri pengine labda angefanya Ali ingekuwa na utamu wake. Lakini kwa Ommy naona kwa sababu kuna sababu ya msingi. Yani hisia ilianzia kuanzia studio, Ommy anaingiza huko analia. Sasa unaona huu sio wimbo wa kawaida. Yani mwenye anaimba verse yake analia kwa sababu anaimba the real story. Yeah.
Okay. Niambie kitu. Watu wengi wanaiamini sana combination ya kwako wewe na Alikiba. Yaani wanaamini Alikiba akitoka combination sound anakuaga na sound yake fulani via kiutu uzima. Kuna namna yoyote tunaweza tukatarajia ngoma kutoka kwenu?
Yes, tunaweza kutarajia.
How soon it is?
Very soon. I can't mention when, but very soon. Tukijaliwa, tunasema tukijaliwa, lakini mambo yanakuja muda sio mrefu.
Tunafahamu sasa hivi unafanya production kwa upande wa media na Alikiba amefungua media yake. Hakuna matarajio yoyote tukamwona Man Water pale Crown Media?
Hapana, unajua hayo ni mafanikio. Mimi mwenyewe nampongeza, ni mafanikio ama ni hatua zake. Lakini huko pia na mimi na majukumu yangu. Haimaanishi kwamba fulani akifungua basi wale marafiki wanaelekea huko. Tunaweza tukawepo kama ni watu ambao ni washauri, umeona vitu kama hivyo. Kwa sasa sijawaza hata kama utaniuliza swali hilo.
I have to.
Ya sijawaza kwa sababu unajua mimi sijajipambanua kama mtu wa media moja kwa moja.
But we know you.
Yes, ni kama niko chini ya carpet sana. Unajua watu ambao wako nyuma production hawaonekani, lakini kwa sababu unafahamu ndio hivyo. So kwa sababu tuko pamoja na yale mafanikio, ni sasa Alikiba alivyoingia kwenye masuala ya mpira. Kwa nini nisingeulizwa kwamba na wewe vipi?
Sasa tunaangalia kwenye passion yako na wewe ipo.
Kwa sababu hamjajua pia Kwenye kitu gani ninachokiweza upande mwingine,
Kwani unaanza kucheza mpira
au unaona big mpira unaucheza, unaweza ukacheza au unaweza, kuna vitu, kuna watu hata makocha sio zama unaona wanacheza, ila unaweza kuwa na akili.
Mpira gani huo? Au sio?
Yeah.
Au unaweza ukawa upande wa coaching, eh?
Yes, una kochi, unaweza, vitu viko vingi sana, mpira ni mpana, benchi la ufundi, vitu fulani kumanage,
Yeah. Okay. Niambie kitu, watu wa kwenye muziki wamekumisi sana, umekuwa kimya sana kwa muda mrefu kwenye upande wa production ya muziki. Ni bili inakuweka busy au umeamua kuchukua break tu mwenyewe?
kwa sababu unafahamu niko kwenye shughuli zingine umeona, so ni kazi sana kubalance hivi vitu, ila mimi nimezoea, alafu ni mtu wa hivyo hivyo, unapiga unatulia, niko hivyo hivyo. Hata ukifuatilia historia yangu iko hivyo kwamba kuna wakati nafanya hivi na hainiathiri, kwa sababu ni mwaka kama wa 20 na inawezekana unanijua niko kwenye media juzi juzi, lakini na miaka mingi kwenye media, more than 15 years.
Okay. Oh.
Yeah, lakini
Sasa wewe umefikisha hata hiyo miaka?
more than 15 years kwenye media,
Ah, okay. Okay.
kwenye media tu, au naenda navyo vyote, music production and media issues.
Okay. Sambamba.
Sasa nilishazoea, hata watu wanaonifuata wanajua muda wangu, hawawezi kunifuata working hours, wanajua wao sasa hivi umpati yuko ofisini huyo, kwa sababu mimi production ni sehemu yangu ya ziada, kama nafurahisha akili yangu. Nikitoka kazini ofisi, then naingia sasa kufanya mambo yangu ambayo nayapenda, na ndio maana hata studio iko home.
Okay. Nani producer wako bora kwa kipindi hiki?
Producer bora kwa kipindi hiki, kiukweli vijana wengi wanafanya vizuri.
Ukinitajia hata wachache I will appreciate.
I say, unajua tunawapima kwenye, mimi napima kidogo tofauti, sio tu kwenye wingi wa kazi, creativity. So naomba niishie hapa. Unajua kwa sababu gani? Sisi tunaoweza kuongea kitu kinaweza kikageuka.
Okay.
Naweza nikaongea kwa nia nzuri, lakini kazi sijui nini nini, unaona? So uelewa pia wa watu, ila neno naliacha. Kama unajijua ni producer ambao uko very creative.
Unafanya creative. Wimbo wako unaupenda?
Kwa mfano kama sasa hivi unajua tunasikiliza nyimbo ambazo ni current. Current song labda ni kuna kama nyimbo mbili. Napenda wimbo wa Moko Genius.
Na Alikiba?
Hapana, Moko mwenyewe amefanya na Mario, amefanya na Mario, wameimba, amefanya mwenyewe Moko nafikiri.
Moko mwenyewe. Wewe? Ah, okay.
Unaimbaje yule Zouk fulani hivi,
Na ujua, imagine nimeusahau jina la mimi.
kwa nini unasahau?
Forever mi nawe, mi nawe.
Mi na we, nice song. Mwingine current wa Mario sasa hivi ndo umeachwa juzi.
Hakuna matata. The best.
That's nice song.
Okay.
Yeah.
Thank you so much.
Napenda vitu fulani tu, yeah.
Oh yeah.
Na nashukuru sana.
Thank you so much.